Wewe hapo, someone, yes, exactly, njoo mahali hapa. Thank you Jesus.
Kimbia, kimbia, kimbia huko mbele baba.
Nisikilize. Naweza kukuona katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio mtumishi.
Angalia, sikufahamu wala sikujui.
Kweli.
Sikuwahi kukaa na wewe nikazungumza.
Ni kweli mtumishi.
Lakini nakuona umefungwa mnyororo kwenye mguu wako wa kulia. Naweza kuona umefungwa mnyororo mkubwa sana.
Ndio nabii.
Mnyororo kama wa trekta, wa kuvutia trekta, mnyororo mzito sana.
Ndio nabii. Ndio nabii.
Ninapoangalia zaidi namuuliza Bwana, mnyororo huu na kitu gani? Mungu ananiambia kwamba mnyororo huu ndio ambao umekuwepo unakuvuta nyuma. Angalia, umetupiwa pepo la ufilisi. Hili pepo limekuwepo linahangaika na wewe sana over years. Lakini pia si hivyo tu, bali pia mke wako yuko wapi? Naomba mjilete mali hapa.
Prophesy, toa nabii mtu wa Mungu.
Njoo. Njoo mama. Njoo. Thank you Jesus. Kwanza kabisa, awali ya yote, leta mikono yako mahali hapa. Karabo shekere bobobosa karabo shindo robobosaka. Joeli, nasikia Roho Mungu ananiambia Joeli.
Ni kweli mtumishi.
Joeli, nasikia Roho Mungu ananiambia Joeli, Joeli, Joeli.
Ni kweli nabii.
Mna watoto wangapi? Mna watoto wanne. Wa kwanza, wa pili,
Joeli,
Rose.
wa tatu, wa nne.
Lilian.
Ima.
Joeli. Joeli. Joeli.
Ndio mtumishi.
Naweza kuona na mapambano mazito sana.
Sana mtumishi.
Hivi ninapozungumza na wewe, kuna wakati fulani ilifika mpaka mkawa mmekata naye tamaa.
Kabisa mtumishi.
Joeli, nasikia Roho Mungu ananiambia Joeli.
Ni kweli mtumishi.
Joeli, nasikia Roho Mungu ananiambia Joeli, Joeli, Joeli.
Ni kweli nabii.
Yaani huyu mtoto mtumishi amenikwaza.
Ndio.
Ndio.
Amesema kwanza mimi sio mama yake, anijui.
Oh.
Mtoto anatufanya vituko usiku mtumishi. Mungu anisaidie.
Ni kweli. Usilie.
Anisaidie tu, huyo mtoto ananikwaza.
Usilie.
Mtoto amefanya mpaka tumehama mtumishi.
Oh.
Tumehama nyumba. Mungu nisaidie.
Usilie. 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 Mungu amemuona, Mungu amemuona.
Mtoto amenikwaza.
Mungu amemuona, usilie. Usilie. Yes. Mama, usilie tena. Ndivyo jinsi wazazi wanavyopitia mambo magumu, lakini Mungu aliyewaona leo hatawaacha. Hebu sema, Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninaomba rehema,
ninaomba rehema
ninaomba rehema,
samehe na uzao wangu.
kwa uzao wangu.
samehe uzao wangu.
Sasa angalia, leo ninapowaombea mahali hapa, Mungu anaachilia ukombozi
Ndio mtumishi. Tufungue mtumishi.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Ongeza makofi yako kwa Simba wa Yuda.
Kuna vitu vingine vimekuwa vinawasumbua sana kulingana na huyu mtoto, sio akili zake, ni nguvu fulani inapambana.
Ni kweli.
Nyosha mkono wenu juu. Leo Mungu anawakomboa na uzao wenu. Leo Mungu anawakomboa na familia yenu. 1 2 3 4. Rabo sekebo. Fire! Ninaachilia nguvu ya Mungu. Pokea! Pokea! Pokea nguvu mpya. Natamka ukombozi. Natamka ukombozi. Ukombozi wa mwana wa kondoo aliye hai. Hizo roho zinazopambana na uzao wenu, uzao wa kwanza kama lango, na ninyi mizimu mnaoshindana, toka kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Mtoto huyu hatakuwa kikwazo tena. In Jesus name of Nazareth. Navunja mnyororo wa ufilisi. Navunja mnyororo wa ufilisi. Hizo roho zinazowarudisheni nyuma, naenda kwenda kubomoa kuanzia leo kwenye ile eneo la uchumi. Ninapindua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Power! Power!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe nabii.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Eric Kefas, nimehamia Kidinga, nampenda Yesu.
Oh.
Mara yangu ya kwanza kusali hapa.
Oh.
Na mama ni mara yake ya tatu ndio amenileta leo.
Oh.
Kweli umeona nguvu za Mungu.
Oh.
Madhabahu ina nguvu mtumishi.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu kanisa. Shangilia kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi yako kwa Simba wa Yuda.
Na mama aliniambia yule nabii ni wa kweli.
Oh.
Kwanza mara kwanza wewe kuja hapa, yeye anakuona usiku. Vita vinavyozidi usiku unajitokeza.
Oh. Oh.
Kwa hiyo akaona ni ushuhuda yenyewe, akasema ni nabii wa kweli.
Oh.
Manabii siku hizi wengi waongo, wenye nguvu za zingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli nimemuona Mungu kwanza kwa kunifungua na kushukuru Mungu.
Oh.
Maana sehemu nilikuwa nasali sijaonekana hiyo vifungo. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Hallelujah.
Nashukuru sana Mungu.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo kanisa. Ongeza makofi yako kwa Simba wa Yuda.
Hallelujah.
Kwa hiyo mtumishi, kwa kweli nimemuona Mungu.
Hongera sana sana.
Madhabahu ina nguvu.
Oh.
Nimesali sehemu nyingi kweli sijaonekana mtumishi.
Oh.
Sijaonekana miaka na miaka, kweli nimemuona Mungu.
Hallelujah.
Ndio mtumishi.
Na kanisa, mnasikia katika kumwombea kwangu kinabii nilisemaje? Nilisema mnyororo umefungwa wapi? Mnyororo mkubwa kama ule wa kukokotea trekta.
Kama wa trekta.
Maana yake ni kifungo kikubwa. Na yeye hapa anaelezea, sio kwamba nilikaa naye akanieleza, hapana. Haleluya, ndio.
Amesema wala hakujui.
Wala hanijui.
Hata kukuona. Ni kwenye redio tumesikia kama huyu bwana anavyosema.
Oh. Jamani.
Tulipohamia tukawa tunasikia kwa redio, tukasikia kwenye redio.
Oh.
Mtumishi, nashukuru sana nabii. Mimi nawasa tu waumini, mimi ni mgeni.
Kweli. Oh.
Kweli wana nabii.
Oh.
Nabii wanayo.
Oh.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu.
Ribabaseke.
Ruka kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Piga makofi yako kwa Yesu.
Haleluya.
Kama tu mtumishi alivyosema hapo, kwa kweli ukiponywa, ukipona hapa, ukiacha kwa kweli kitu kitakurudia. Kweli. Kwa hiyo watu wengine, na ukiombewa hapo kitamkiwa, kwa kweli ukienda kuharibu mwenyewe, ukienda kufanya makosa itafutika.
Kweli.
Ni hilo tu mtumishi.
Haleluya. Sasa hayo maneno uliyoongea sio kwa akili zako, ni Mungu amekutumia kuzungumza.
Amina mtumishi.
Mmemsikia maneno ya unabii ameyatamka hapo? Somebody shouting hallelujah. Amen.
Nashukuru sana mtumishi.
Hongera sana sana.
Mungu akuinue sana mtumishi. Akupe maisha marefu.
Amen.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Piga makofi yako kwa Simba wa Yuda.
Hallelujah.
Shangilia kwa Yesu Kristo kanisa. Ongeza makofi yako kwa Yesu. Piga makofi yako kwa Yesu.